Mwenyekiti, wewe ndio ungekuwa wa kwanza kuniambia huyu DT huyu huenda tatizo ni kifulani, huyu keshia huyu huenda tatizo ni kifulani, huyu mhandisi huyu, wewe mwenyewe nadhani una uzoefu wa uhandisi. Kwa hili pia naomba kanuni ziangaliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu yako yakabidhiwe mtu mwingine wakati tunakamilisha uchunguzi pia juu yako. Inakuwaje wewe unawatetea wahalifu? Tunahangaika sana kulea watu wanaoweza kuendesha hizi shughuli kwa udhibiti, kwa ubora, kwa ufasaha, lakini wewe unakuwa wa kwanza kuwatetea. Sasa unaponipitisha hapa mimi nakosa imani. Mwenyekiti, kweli hizi umezisoma vizuri ukazielewa ukaridhia? Naomba hilo lifanyiwe kazi. Kwa hiyo naomba kanuni ifuatwe, muangalie na mwenyekiti ukabidhi majukumu yako hata kama umebaki muda mfupi. Sababu lazima pia tukabidhi hizi shughuli zetu tukiwa tumefanya kazi inayokubalika, inayoheshimika. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hujaridhisha kama mwakilishi wa wananchi, kama msimamizi wa wenzako hawa ambao ni wawakilishi wa wananchi wenzako, wewe na wewe umekuwa sehemu ya hao. Kimsingi kama na wewe ungekuwa mtumishi tungesema na wewe uingie humu, lakini sasa wewe sio mtumishi. Kwa hiyo taratibu zinazofaa zinazolingana na uendeshaji wa mabaraza, uchunguzi ufanyike pia dhidi ya mwenyekiti na jukumu lake katika usimamizi wa halmashauri na masuala mazima ya fedha. Itabidi kwa kweli tufanye hivyo ili shughuli zetu ziende kwa utaratibu. La sivyo tutaonekana wote labda na sisi ni sehemu ya hicho kinachoendelea hapa Siha.